Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Licha ya jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na Baraza la Manispaa Wilaya ya Mjini katika kutoa elimu juu ya swala zima la usafi, lakini bado mwamko wa wanajamii kwenye kufanya usafi wa maeneo yao sio wa kuridhisha. Hayo yameelezwa na Katibu Tawala Wilaya ya Mjini Dr. Saidi Mrisho wakati wa ziara fupi ya kamati ya maafa ya kitaalamu ya Baraza la Manispaa Mjini ya kutembelea baadhi ya mitaro na kujua usalama wake pindi mvua zitakapoanza, ambapo kumeonekana hali ya uchafu iliyokithiri katika mitaro hiyo. Amesema kutokana na hali hiyo sasa imefika wakati kwa baraza hilo kuwachukulia hatua wale wote wanaohusika na uchafu huo, ikiwa ni pamoja na kuwatoza faini za papo kwa papo.
Kwa muhtasari wa kikao hichi, nipo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Mjini, kwa sababu leo tumekaa kamati mbili kwa pamoja, kamati ya maafa ya wilaya ambaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yeye ndio mwenyekiti, na tumekaa na kamati ya maafa ya kitaalamu ambayo ipo manispaa, ambayo mwenyekiti ni mkurugenzi manispaa. Tumekaa hivyo kwa sababu imeonekana kwamba siku nyingi kwanza havijakaliwa vikao, kwa hiyo manispaa pamoja na wilaya tukasema tukaeni, kwa sababu hii kamati kama mnavyoona kwamba kwanza tulitoa elimu, tukazitoa sheria za kamati hizo kuundwa, kwa sababu wajumbe wengi ni wapya. Lakini baada ya hapo sasa tukazungumza yale ambayo yanatukabili. Kama sasa hivi tunajua kuna mvua za vuli, ambao tukasema sasa lazima kamati tukae tuangalie. Na katika kikao chetu kuna mambo yalijitokeza yakiwemo kuna yale mambo ya kufanywa kwa muda mrefu yanahitaji fedha nyingi, bajeti haipo, tupeleke sasa katika taasisi nyingine. Kama hapa tukiona eneo la Binti Amrani, kwa kadhi ile tunaonyeshwa mabwawa haya mawili haya, moja kwa moja manispaa wilaya haiwezi ikalifanya hili. Naendelea tena kukumbushia, kwa sababu haya mambo ni kila siku tunazungumza. Ishu ya usafi si ya baraza la manispaa. Ishu ya usafi ni wewe mwananchi na mimi, tuanze sisi kufanya usafi, halafu baraza la manispaa itamaliza. Ikiwemo tuna utaratibu wetu wa kwamba zikusanye taka magurupu au vijana ambao wanazikusanya zile taka wanaziweka katika sehemu ambazo tumezichagua kwa kila shehia, alafu baraza la manispaa itakuja kuchukua kwa pamoja. Ina maana jukumu hilo ni la mwananchi kwanza kuziweka taka zake pamoja vizuri nje ya nyumba, na kuna ratiba ambayo tumetoa kama manispaa na wilaya kwamba labda shehia yako mara tatu kwa wiki, siku fulani fulani na fulani. Ina maana zikusanye, zihifadhi vizuri, ziweke, vijana waje wazikusanye, wazilete katika sehemu kuu ambazo kwa kila shehia tumezichagua, alafu baraza la manispaa itazichukua kuzipeleka Kibele. Kwa maana hiyo, ishu ya usafi si ya manispaa peke yake, ni ya mimi na wewe mwananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Wilaya ya Mjini Ali Hamisi Mohamed amesema wao kama manispaa wamedhamiria kufanya zoezi la usafi litakaloambatana na kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo juu ya utekelezaji wa usafi katika maeneo yao.
Leo kwa maksudi tupo kwenye ziara yetu hii ya kamati ya maafa ya kitaalamu katika manispaa yetu ya Mjini. Tuko na wajumbe mbalimbali katika kuangalia haya maeneo. Hili eneo la pili, na katika eneo hili la pili tumeona mambo ambayo yako kinyume na taratibu za kimanisipality. Maana hapa tu Chumbuni maanake uchafu umekisiri, na hapa sio mara kwanza, sio mara pili, tayari tumeshakuja tushafanya operation mbalimbali, lakini kinachoonekana ni ule ukaidi wa makusudi. Sasa na sisi sasa kupitia hii kamati tuna maazimio ambayo tunakuja kufanya. Moja, kuna usafi ambao tutaanzisha kikundi chetu maalumu ambacho kuanzia Jumatatu hii kitaanza usafi pamoja na eneo hili kulisafisha. Lakini kana kwamba haitoshi, ukija ukasafisha maana siku ya pili wanakuja kuchafua tena. Sasa tuna siku ambazo maalum kamati imeshauri tukutane na sheha husika na diwani husika na wajumbe wake, tuje tuzungumze na wananchi katika eneo hili lote ile.
Na tutoe fatwa ambayo itakuwa inayofaa kwa pande zote mbili. Maana yake ni kwamba fatwa yetu katika wananchi ambao wanakaa katika eneo hili mita 15 15 wao wanasafisha, na mtu ambaye ametupa taka kwa makusudi, maana yake hatua kali za kisheria tutakuja kuzichukua kwa yule ambaye naye ndo atakayekuja kumkamata kwa wakati huu. Na kwenye suala lazima la usafi wa kimitaro hilo, tuna ndugu zetu wa chuo cha mafunzo tumewaomba, na Jumatatu hii tutaendelea nao katika suala la usafi. Sasa niwatake tu wananchi, manispaa siku zote imekuwa napiga kelele kwenye suala hili la usafi. Kwa hiyo safari hii tunakuja tena tunazungumzia usafi. Yoyote yule, yoyote ambaye tutakayemkamata amefanya kwa makusudi, basi sisi manispaa tutamchukulia hatua kali za kisheria, ikiwemo kumpeleka mahakamani na kumpiga faini kwa vitendo vyake vya uchafu ambavyo amevifanya.
Sheha wa shehia ya Chumbuni Hassan Juma Juma na mmoja wa wananchi wa Chumbuni wamekiri kuwa hali ya mitaro hiyo sio mizuri, huku wakiwaomba wananchi kuhakikisha hali ya usafi inaimarika kwenye maeneo yao yanayowazunguka.
Nasema kweli hali si nzuri na hizo mvua zinazokuja. Na kwa upande wetu sisi, mimi na diwani na viongozi wengine tunajitahidi, lakini binadamu wetu wa Chumbuni au sehemu hizi huko ndio matatizo kama hayo, unaona magomba. Lakini hivi sasa hivi sisi tumeanza kujipanga huko, tushaanza kufanya kazi, tumeanza kujipanga. Kwanza kuwataka wananchi na wao wenyewe, kila nyumba, kila nyumba wakubali nyumba yao kusafisha ile eneo, kwa mfano nyumba hiyo hapo wasafishe. Lakini pia tushajipanga tena vile vile kutafuta kamati wa vijana hawa wa kuokota taka kwa malipo. Na sisi hapa kikundi hicho hatuna, walikuwa na kata kata. Lakini sasa tutawaomba, tutashajihisha na wao pia waingie, tuanzishe vikundi hivi.
Juhudi ni kama hivyo, sababu kila mtu mmoja mmoja anafanya kazi kwa eneo lake. Kama unaona nilivyofyeka fyeka humu na wenzangu vile vile, kila mmoja kwa upande wake. Lakini kusema sote kwa pamoja tushirikie tufanye jalambwe si rahisi. Kila mmoja kwa upande wake anashughulika shughulika, ndo kama hivyo.
Miongoni mwa shehia zilizotembelewa na kamati hiyo ni pamoja na Chumbuni, kwa Biti Hamrani na kwa Mtipura. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.